Juhudi bana, watu wengi wa Kasulu wanakuchukulieni kama Kasulu Finest. Bila shaka mnalipokea.
Ndio. Ndio tunalipokea.
Yes. Mimi mara kwanza nakuona unacheza tukiwa wadogo uko Pwazi Sekondari, na wewe na Sospeter mlikuwa mnaonekana kama ni viungo fulani ambao mmejaliwa sana mguuni.
Sahihi kabisa. Ndio.
Yes. Sasa Sosi tulikuwa na Kasulu wanamuona, ila wewe kuna namna ambavyo kama pale katikati walikuwa wakuoni. Safari ya mpira ilikuwaje Sosi akaonekana na wewe?
Safari ya mpira, cha kwanza tunaweza tukasema kila mtu anapangiwa njia yake na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akishapanga ni ngumu kupangua. Kwa hiyo kwangu mimi na Sosi tumekuja kupishana sehemu moja, kwa sababu nakumbuka tukiwa shule tumecheza na nilikuwa mbele yake kwa darasa moja. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba yalitokea mashindano ya UMISETA na mashindano ya Copa Coca-Cola kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwenye kuchagua yeye akawa ameenda Copa Coca-Cola, ambayo Copa Coca-Cola mimi mzazi alinizuia kwa sababu alitaka niendelee kusoma. Lakini nyuma yake akaja mashindano ya UMISETA ambayo ni ya shule. Kwa hiyo mzazi akaniruhusu niende na alikuwa ni ya muda mfupi. Kwa hiyo nilivyoenda, mwenzangu alivyoenda Copa ndo ikawa bahati yake moja kwa moja akaenda na Azam akamchukua timu B. Lakini mimi nilivyoenda UMISETA nikaenda na mwisho wa siku nikarudi. Lakini katika kurudi kwangu nikawa nimehitajika Simba B nikaenda, lakini nikaonekana kwamba umri bado mdogo, nikarudishwa Simba C. Nikakaa pale kwa muda mfupi sana kama miezi miwili. Baada ya kukaa miezi miwili nakumbuka kipindi hicho tumekuta kina Ndemla wanapandishwa. Kwa hiyo mzazi akaniambia bana, swala la mpira yeye kidogo alikuwa haliamini sana. Akaniambia nirudi niendelee na masomo. Kwa hiyo
Mzee wako alikuwa mkali, hataka kabisa mambo ya bora, hataka future nje ya bora.
sahihi. Kwa hiyo nikarudi kuendelea na masomo, na alivyoona kama na concentrate na mpira ikabidi kuhamishwa shule. Nikaenda Mwanza nikafanya interview shule tofauti tofauti, lakini kwa sababu ya mpira nashukuru na kakaangu ambaye kidogo anaelewa mpira ni nini, akanipeleka Alliance kwamba fanya interview hapa. Mwisho wa siku nikapata na nafasi nikapata na nikacheza Alliance na nikafanikiwa kupandisha timu Premier League.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2017 kama sijakosea, 17 18. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nimeendelea nikiwa advance, nikamaliza nikaingia chuo. Kwa hiyo nikacheza msimu mmoja, msimu wa pili masomo ya chuo yakanibana tena. Ikabidi kupumzika nimalize kwanza chuo. Baada ya kumaliza chuo nakumbuka 2021 namaliza chuo mwezi wa 8, mwezi wa 8 huo huo mimi nasajiliwa na Polisi Tanzania ikiwa Premier League.
2021.
Ikiwa Premier League. Kwa hiyo mimi natoka chuoni, nyumbani nimeenda wiki moja, nikarudi kambini kuanza pre-season. Polisi Tanzania nimeingia polisi, nimekaa kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 12. Mwezi wa 12 zikatoka ajira. Kwa hiyo zilivyotoka ajira mimi mwezi wa kwanza nikaingia mafunzo, ajira za polisi.
Ajira za polisi.
Kwa hiyo nikachukuliwa nikaingizwa kwenye mafunzo nikawa askari. Baada ya kutoka nikarudi kucheza Premier League nikiwa Polisi Tanzania. Kwa bahati mbaya nikashuka nayo. Na mpaka sasa hivi nipo nayo pia kama mchezaji na kama mwajiliwa.
Sahihi. Kuna namna ambavyo inaonekana kwamba timu za majeshi wachezaji wakishapata kazi wana lose ile focus na concentration na mechi kwa sababu wana uhakika na kibarua. Umeshakutana nayo na umejipangaje nayo?
Hiyo ni issue ambayo ni personal kwa mtu binafsi. Nadhani kwangu mimi, kwa wale ambao wananiona wanaona ninachokifanya uwanjani. Kwa hiyo mimi siwezi kumsemea mtu mwingine. Sio kwamba wana lose focus. Ila tu kinachokuja kutokea ni kwamba transfer zinazotakiwa kufanyika kwenda vilabu vingine ndo huwa kuna mlolongo mrefu. Na viongozi wengi wa Kitanzania huwa sio wazuri sana katika ufuatiliaji. Kwa hiyo akishakutana na zile procedure ni ndefu zinawasumbua na achana na wewe. Lakini procedure zipo, zikifuatwa mchezaji ambaye ni askari anaweza kucheza timu nyingine.
Yeah. Timu ya taifa ilikuwa Morocco kwenye AFCON.
Ndio.
Bila shaka una ndoto za kucheza timu ya taifa.
Timu ya taifa ndio nina ndoto.
Ukichafue pale katikati.
Sahihi.
Kiungo gani ambaye Tanzania anakuvutia kwa maana ya kwenye ligi kuu Premier, achana na huko kwetu?
Kwenye ligi kuu Premier kwa sasa viungo wanaovutia ni wengi, lakini watatu tu.
Najua ni wengi na wasijisikie vibaya, so
Katika watatu siwezi nikamwacha ndugu yangu Kagoma.
Yusuf.
Yusufu Kagoma. Siwezi nikamwacha kwa anavyocheza, of course anavutia. Kuna kiungo mwingine Faisali, anavutia.
Pesa sana.
Kuna kiungo ambaye ni sio kiungo typical, lakini mtu kama Max Nzengeli pia unaona effort yake anaoifanya uwanjani.
Pale katikati.
Ni vitu ambavyo kidogo vinatia hamasa, unatamani kuwa kama yeye na nini.
Tunasikiaga ligi ya Championship inakuwa ni ngumu sana. Na wewe bahati nzuri umecheza sasa uko ligi ya Championship, lakini ulikuwa pia Premier. Wewe unairate vipi?
Championship mimi nadhani ugumu kwanza, tukizungumzia swala la ugumu, kila sehemu ni ngumu. Hakuna sehemu ambayo ni nyepesi. Usipofanya bidii haitawezekana. Kila sehemu ni ngumu. Championship changamoto inakujaga ni moja tu. Nadhani wewe ni shahidi na hata katika mchezo wa leo umeona. Ni vitu ambavyo nahisi Tanzania tunatakiwa kubadilika sana. Yani ni vitu ambavyo vinatokea nje ya uwanja vinakuja kuamua matokeo ndani ya uwanja. Na kibaya zaidi vinapita kwenye system ambazo unazo kaona kama marefali na nini. Kwa hiyo uchezeshaji unakuwa sio mzuri. Lakini kama tukibadilika, ni ligi ambayo ni ligi nzuri na ina uwezo wa kuibua vipaji vingi sana, kwa sababu wengi ambao wanachipukia kwenda moja kwa moja Premier huwa ni ngumu. Na maana sehemu ya kuonekana ndio hapa. Akipambana vizuri, akionekana na uwezo wa kusogea juu. Sasa unapochezesha, mwamuzi anapokuja akichezesha kama alivyochezesha leo, kipaji cha mtu kukiona ni ngumu.
Ngumu ya
Yani utaona kama ni matatizo, yani kuja inabidi aje mtu aliyetulia sana kuona kipaji cha mtu.
kuona. Ya, ligi Championship pia imepokea wageni wengi, wachezaji ambao walikuwa wanatumika ligi kuu na sasa wanaweza wakatumika pia kwenye ligi ya Championship. Yaani timu zina uwezo wa kuwachukua hao wachezaji.
Sahihi.
Nasikia mnagombaniana namba sana siku hizi.
Swala la kugombaniana namba ni swala ambalo ni la kawaida. Yani unapoingia kwenye mpira wa miguu, mpira wa miguu huchezi peke yako. Na ndio maana wanasajiliwa wachezaji kuanzia 20 kuendelea, timu zenye uwezo mpaka 40 kwa sababu system inaruhusu. Kwa hiyo ni lazima uwe mshindani ili upate nafasi. Hamwezi mkawa watu almost 25 30 unategemea kupata nafasi kwa njia rahisi. Lazima uonyeshe ubora wako katika mazoezi na kujituma ili mwalimu akupe nafasi.